Alright, so stepping on refresh, we got Belle 9, na imekuwa muda mrefu kidogo hatujamsikia kwenye muziki. Amekuwa na tendency ya kukaa kimya sana bila kuachia kazi, and this time around amekuja na kazi yake poa sana, inaitwa Umefanana Naye. I'm pretty much sure utakuwa umeshakutana nayo kwenye TV, lakini pia umesikia kwenye radio 'cause inafanya poa sana. Now, kitu kimoja ambacho we want to know kuhusiana na Belle 9, amekuwa ni mtu ambaye yuko low key sana. Maisha yake in general amekuwa akiyaweka chini ya carpet sana, tofauti let's say na mastaa wengine ambao huwa wanaweka maisha yao public kupitia mitandao ya kijamii. For example, ameoa lakini hana tendency sana ya kuweka maisha yake private kwenye mitandao ya kijamii.
Watu ambao wanatakiwa kupata heshima wanatakiwa kupata heshima hata kama wana trend kwa namna ambazo labda watu wengine wanaona sio sawa, kwa sababu dunia ilivyo automatically kila mtu ana hulka na mood zake. Kwa hiyo in case mtu ametrend kwa kitu ambacho wewe hujakiona kizuri, basi ujue kina watu wake. Kwa hiyo na mimi pia kwa jinsi ambavyo sina trend yoyote, that's me. Na tukisema tunataka kutengeneza trend, kwani una matukio yangu mangapi?
Mimi tena
Wewe kama wewe personal, sababu tunafahamiana mzee wangu, labda una matukio ambayo mengi mazuri labda hujataka kuyaongea, au sio?
niapeleke
Kwa hiyo vitu ambavyo viko negative naona vimepewa sana nafasi, sasa vinapokuwa mimi havinikuti, that's good kwangu mimi, kwa sababu naona that is me. Na pia imekuwa kama ni business kwa watu wengine, ni kama gia. Mtu hata akiwa hana kiwango cha uimbaji mkubwa, mtu akiwa pia hana kiwango cha labda kuigiza sana, lakini akifanya kitu cha ajabu watu wanampa attention. Maanake kama anapewa attention na anaweza kuwa famous dakika mbili, maanake hiyo biashara inalipa kwa upande wa huo wa watu ambao wanafanya. Kwa hiyo kwangu mimi niko positive, naona wanaofanya trending ni sawa, na mimi hapa kama sifanyi trending ni sawa, lakini heshima yangu nadhani ni ipo tu automatically, kwa sababu labda watu wanaona natakiwa kuheshimiwa, sio kwa sababu sina trending. Yani ni vitu ambavyo havihusiani. Unaweza ukawa hautrend na usipate heshima. Unaweza ukawa una trend kwa vitu vibaya na watu bado wakakuheshimu. Tumeona watu wengi wamefanya vitu vingi vya ajabu, lakini muda unakwenda vinasahaulika.
Ila sasa Belle 9, kuna story ambazo tunazisikia kwamba ile nyumba ya Morogoro imepangishwa sasa hivi na kwamba ukirudi Morogoro haushukii tena nyumbani bali unashukia hotelini. Imekuwaje hapo tena?
Morogoro ni nyumbani, lakini sina limit ya kwamba nafikia wapi, kwa sababu nina ndugu zangu, na nyumbani kwetu pia. Kwa hiyo labda mtu kama kaniona hotelini, sio kwamba ndo lifestyle yangu ya kila siku, lakini hata kama imetokea niko hotelini, yani ndo mimi tayari niliamua kuwa hivyo, kwa sababu huwezi kuwa na limit ya kuishi kwa ajili ya watu. Most tunaishi kwa sababu yetu. Labda kama navunja sheria za nchi au za dini au nakosea watu sawa, lakini sidhani kama mimi nina limit kwenye maisha kwamba nikienda Morogoro au mkoani au sehemu yoyote au Dar, kwa sababu niko nyumbani basi nisiende hotelini. Hiyo kwenye katiba yetu haipo hiyo kwamba yani mimi niko flex. Yeah man.
mjengo wa Moro umeuuza au umepangisha?
Siko tayari kuongelea mambo hayo bro.
Bwana bwana bwana.
Hizo story ni story ambazo nadhani tungeongelea zaidi project yangu ya Umefanana Naye ingekuwa vizuri, ya jinsi gani tunaweza kuipush, jinsi gani tunaweza kufanya tena move nyingine ya kuandaa kitu kingine kipya baada ya hiki. Tuongelee maoni yako, labda unaonaje kwenye project hii, kuna kitu gani ni add kwenye project inayokuja. Lakini issues za mambo ya nyumba na nini, hizo ni personal issues. Watu wakianza kuongea mambo ya nyumba zao hapa mzee, you know. Yeah man. Kwa hiyo nisingependa kuaddress issue hizo kwa sasa hivi.
Hatari sana. Mimi bwana, wachimbaji hao wanaochimba chimba hizi stori za watu mimi siwataki kwa sababu
Wachimbaji gani bana, wewe mwenyewe mchimbaji due.
bwana bwana bwana. Mwanao tunamuona
Umeacha kurusha mawe siku hizi.
ana makazi. Mwanao ana makazi, anakuja anatangaza.
Hiyo haipo hiyo. Hiyo haipo mzee wangu.
Mwanao kauza nyumba anakija Moro anatangatanga tu, ana makazi.
Kuuza nyumba rahisi. Kujenga yenyewe kazi unauzaje kiurahisi?
Unasema?
Unajua alinigombanishaga huyo mtoto.